Mpendwa mtazamaji, leo nakuletea stori hii hapa kuhusu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club wamefanikiwa kupata saini ya Jonathan Djogo Kapela, winga wa mpya wa Yanga Sports Club. Nakuletea CV ya Jonathan Djogo Kapela, winga mpya wa Yanga Sports Club. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club wamefanikiwa kusajili rasmi Jonathan Djogo Kapela Ikangalombo, mchezaji mwenye kipaji kikubwa anayetazamiwa kuleta mabadiliko makubwa katika safu ya ushambuliaji wa klabu hiyo. Jonathan alizaliwa tarehe 5 Aprili 20 mwaka 2002 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Congo. Anajulikana kwa uchezaji wake wa kasi na uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali katika safu ya ushambuliaji. Wasifu wa Jonathan Djogo Kapela na kuletea profile yake. Jina kamili anaitwa Jonathan Djogo Kapela Ikangalombo. Tarehe ya kuzaliwa, alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2002. Ana umri wa miaka 22, ni raia wa Kongo. Nafasi ya uwanjani ni winga wa kulia, winga wa kushoto na ni mshambuliaji pia. Klabu ya awali AS Vita Club, alikuwa akichezea AS Vita Club. Klabu ya zamani kabisa amechezea Motema Pembe, timu ya taifa ya DRC Congo. Rekodi za msimu 2024 na 25, mabao 6, asisti 8, jumla mabao 14. Mashindano ya kimataifa CAF Confederation Cup CHAN 2023. Jezi ya namba ya mwisho namba 22. Historia ya maisha na soka ya Jonathan Kapela. Jonathan Kapela anayefahamika pia kama Ikangalombo alianza safari yake ya soka akiwa DRC Congo, nchini alikozaliwa. Uwezo wake wa kipekee uwanjani ulivutia wengi, huku nafasi yake kama winga wa kulia ikijipambanua kama nafasi anayopendelea zaidi. Hata hivyo, uwezo wake unamwezesha pia kucheza kama winga wa kushoto na mara chache kama mshambuliaji wa kati. Msimu wa 2022 2025 akiwa na klabu ya AS Vita, Jonathan ameonyesha rekodi nzuri kwa kuchangia mabao 14 akifunga mabao 6 na kutoa pasi za mabao asisti 8. Kabla ya kujiunga na AS Vita Club aliwahi kuchezea Motema Pembe ambapo alionyesha uwezo mzuri katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Katika timu yake ya AS Vita Club, Jonathan alikuwa mchezaji wa kutegemewa katika ligi kuu ya DRC Congo Super League. Rekodi zake zinaonyesha maendeleo mazuri. Mbali na klabu, Jonathan pia amewahi kuwakilisha timu ya taifa ya DRC Congo mwaka 2023 katika michuano ya CHAN, ingawa hakufanikiwa kufunga mabao katika mashindano hayo. Umuhimu kwa Yanga Sports Club: kusajiliwa kwa Jonathan Kapela na Yanga ni hatua inayotarajiwa kuimarisha kikosi hicho. Kasi yake, uwezo wake wa kutoa pasi za mwisho zenye hatari na ujuzi wa kupenya safu za ulinzi ni miongoni mwa sifa ambazo zitaleta mchango mkubwa kwa timu. Aidha, uzoefu wake katika mashindano ya kimataifa unampa uwezo wa kukabiliana na changamoto kubwa hasa wakati wa mashindano ya CAF. Usisahau kulike, share na kusubscribe kuendelea kukuletea habari nyingine zinazohusu michezo kwa hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Chao.